Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Kwa sasa kuna stori ambazo zinakuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha Diamond Platnumz kuweza kununua saa ya Rolex ambayo ina thamani ya milioni 69, na watu wengi wameweza kumzodoa Diamond Platnumz akiwemo Mwijaku na kusema kwamba Diamond Platnumz ana uwezo wa kununua saa aina ya Rolex, lakini leo hii Rolex wameweza kujitokeza na kuweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ameweza kununua saa ya Rolex ambayo ni original. Kwa hiyo ukipitia kwenye kurasa zao za Instagram utaweza kuona kwamba Rolex nao pia wameweza kufunguka na kusema kwamba saa aliyonunua Diamond Platnumz ni original na ameweza kununua katika kampuni lao na ni OG kabisa. Hilo ndio swala kubwa ambalo wameweza kulisema Rolex, lakini pia Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba baadhi ya wasanii waache kuvaa vitu feki, akimaanisha kwamba wanunue vitu original, na swala hili linawezekana kwamba akawa amemgusa Harmonize kwamba Harmonize baadhi ya vitu vyake vingi ikiwepo cheni za thamani zimekuwa zikisemekana kwamba ni fake. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la Rolex kuweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kununua saa yenye gharama na ni original kutoka katika kampuni lao? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.